Hapa. Eh?
Tunaomba bwana harusi afungue neti atuambie kama waeleza mume amwangalie atuambie.
Bwana.
Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri utakatifu wa Bwana mbele ya ujumbe wa kanisa na mbele ya watu walioko hapa. Kristo ameyabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha na hao aliyokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Naomba mtulie kwanza tumalize hii sehemu. Collins na Mary, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio Father.
Ndiyo Father.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio Father.
Ndiyo Father.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio Father.
Ndiyo Father.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa.
Nakupokea uwe mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, mpende na kumheshimu siku zote za maisha yangu.
Mwenzangu Collins, nakupokea uwe mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Makofi.
Iwe na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapenzi yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yaani hawakuamini wewe. Sasa hao wawili si wawili tena, bali ni bwana na bi harusi. Makofi kwao. Vigelegele. Unajua mnataka niwapee nafasi ya kupenda, nitawapea. Lakini kuna samaki sana. Ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo anavyopendana na kanisa lake. Twakuomba utusikie. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, twakuomba. Wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo. Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, twakuomba. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa taifa. E Bwana, twakuomba.
Zimechukua.
Ee Mungu, wasaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja.
Spika iko.
Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Basi haya, angalia huko, wekea hao wacheze kidogo kama bwana na bibi harusi. Hiyo ingine wali.
Umechukua hizo. Anasema wanarudi.
Wanarudi, nataka nikuje katike, tulitoa sadaka, watakuja hapa mbele baadaye. Usikatike.
Sawa, nikianza kuwachukua. Sawa.
Unajua si watu katingi mahubiri.
Oh.
Na nini yote kanisa yote. Sasa vile tu kamera hakuna ndio tumekatakata.
Unajua wewe uliniambia nikate kwaya.
Unaona hao ndio watu wawili wa maana.
Ile nyola. Mahubiri hakuna mahali nimekata. Si tumerekodi yote.
Unaona session ya kanisa hatukatingi.
Eh? Oh.
But hakuna shida. Sasa unaenda kuleta matokeo.
Sawa.
Iko tu sawa. Wacha kikuja yake tu ni hapa.
Wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Basi kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata maelekezo yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana awamiminie kwa wingi baraka ya neema zake watumishi wake hawa Collins na Mary waliofunga ndoa katika Kristu, nao aliowaunganisha kwa agano takatifu na kwa njia ya sakramenti ya mwili na damu ya Kristu, awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. Ee Mungu, uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu, na kisha kupamba yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanamume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Na umefundisha ya kwamba uliopenda kuyafanya mamoja hayapaswi kutenganishwa kamwe. Ee Mungu, uliyependa kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristu na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. Ee Mungu, uliyeagiza kwamba mwanamke aambatane na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huu ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufutiliwa mbali. Watazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu yao neema ya Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya binti yako huyu Mary, daima wafuate wanawake watakatifu waliosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake Collins uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristu alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristu kwa watu wote, wawe na baraka ya kuzaa, wawe wazazi waliokomaa katika fadhila, wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao, na baada ya kuufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wa Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana,
Bado sawa. Itasimamisha.
Bado tujaenda reception.
Reception.
Ee Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usikilize kwa fadhili zako ulichoanzisha kwa maongozi Ya Kristo Bwana wetu.
Nao tunakuja.
Eh? Hebu enda.
Ah, simama tu hapa.
Utasaini aje?
Toka hapa tuko na maji kidogo tu, sio mingi, lakini tutaipata. Nadhani kama wale ambao wanaishi kwa mradi wa Members Club. Kwa hivyo wakati hao watakuwa kwa photo session kidogo, sisi wote tukitoka hapa tutaandamana na tuende pale, mengi tutazungumza tukiwa pale. Karibuni nyote. Father, ukiwa na muda, karibu.
So mimi nasema asanteni na pongezi maharusi wetu Collins na Mary pamoja na wasimamizi wetu, asante kwa kuzaa watoto. Wakristo kutoka Bunyala tunasema karibuni hapa Bungoma. Na Bakristo khurura Lwambwa, khurura Bumadeya, Bumbango, Sirimba, Sepoti, Malekha. Sisi tunasema karibuni, mjisikie nyumbani. Na asante kwa kusimama na hawa ndugu zetu, wazazi wetu kutoka pande zote, nasema asante. Wanakwaya, asanteni kwa kujinyima. Mumeimba kwa misa zote mbili. Misa ya ndoa haikui rahisi, na mambo marefu mengi, but for the sacrifice tunasema asante. Mungu awabariki kwa hiyo kazi. Asante. Pigia kwaya yetu makofi. Asante. Pigia wenye wameng'ara hawa tunaitanga maids hapa. Hao wenye walicheza hapa walicheza vizuri sana, asante. Napigia makofi St. Paul kwa kuzaa mtoto, asante watoto. Na kanisa mzima kwa kuwazaa watoto, asante. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa vyetu kwa baraka kuu. Mungu Baba wa milele awahifadhi katika umoja na mapendo kati yenu na idumu daima katika nyumba yenu. Mpate baraka ya watoto, baraka ya marafiki na amani ya kweli na wote. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele ya Mungu. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani, misa yetu imekwisha.
Kuwa tayari tunamaliza tunapiga moja moja. Okay. Pia hapa. Eh? Mama ndio hapa na Bibilia. Napigia tu mama ndio hapa. Tunapiga picha.
Lakini huyu anajua.
Na tumesoma wote misa ya kwanza.
Sawa.
Haya.
Wataruka hivyo. Wapeleke na
Mnaweza peana nini? At least kidogo Elvis wape sauti nini? Wape nini tuende. Chezeni Mary. Hey, Mary bwana.
Wachana nao. Wachana nao.
Nataka tuchukue ama tuache? Wakichukua naacha, tunaachana nao.
Haya, tunaenda hivi, tunaenda hivi.
Mwalimu, tembelea tu hapa katikati. Haya,
Nafasi sasa, wape nafasi.
Haya, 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 haya. Bibi harusi tupee kitu. Wapi kelele ya bibi harusi? Haya, bwana harusi tupee kitu, tupee kitu.
Okay,
Tupee kitu. Bwana harusi tupee kitu, tupee kitu bwana, vipi wewe?
Sawa.
Haya, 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 haya.
Nachukua, naona tu.
Wapi kelele ya bibi na bwana harusi?
Chukua ya mwalimu sio ndo nataka. Hapo atapita aje? Hujui wanakuja. Atapita aje hapo?
Haya, tukuje, tukuje na kwanza hivi, na kwanza hivi, na kwanza hivi.
Kuja, tokeni watoto.
Wapi nduru wewe? Wapi nduru wewe? Haya, twende. Wapi nduru wewe?
Siku yetu muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, Tuwe pamoja, upendo na ongeza, Nawe ongeza, heshima na pandisha, Tuwe pamoja.
Ati hey. Yani tuna share. Kijiko moja. Yani kuwete. Wapi vigelegele ya mama?
Jamboni nyote.
Hatujambo.
Jambo tena. Nani ana furaha kama Nani ana furaha kama mimi? Nani kuzuri? Nilikuwa sijui Bungoma, nimejua leo. Nilikuwa sijui Kiswahili, nitaongea. Nashukuru mwanangu Collins. Nakwambia sio ya kuongea, ni ya kunyamaza tu. Asanteni kwa yote ambayo mmefanya. Asanteni sana na washukuru. Collins nilimzaa heshima sana na akampata msichana Mary na nayo fanya makosa, nimeita bibi ya kijana jina, nisamehe. Nang'ayo yuko hapa amekaa nganga, mnamuonaje? Kwani kulisia kwa iko kwa namunyekera. Mnamuonaje?
Ako sawa.
Poa.
Naona shavu hata limeongeza mama, nakwambia.
Na yeye pia anajua kulisha.
Jameni.
Amelisha mumewe. Unawaonaje pale?
Wanapendeza.
Wanametameta.
Hapo sasa.
Sasa huyu kijana nilimzaa na akaniletea msichana wa heshima sana, na nilimkaribisha kwa boma na shangwe na vigelegele.
Weke na chaji. Sawa.
Tena bado namkaribisha.
Karibu Nang'ayo, karibu sana. Kwa hivyo nitaishi na msichana wangu kwa furaha, kwa shangwe na vigelegele, na ninamshukuru sana, ni msichana wa heshima.
Sawa, poa.
Sijamuona akinikosoa wala mimi pia sijamkosoa, na sijawahi ona sikia Collins akicomplain ya kwamba Nang'aya amenifanya hivi na hivi. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wale wote ambao mmefika hapa kwa kuharibu wakati wenu, kuacha kazi yenu kwa kuja hii harusi ya kijana yangu Collins. Nashukuru sana, asanteni sana sana tena sana.
Wapi vigelegele vya jumuiya jamani? Amen.
Wahera khandi mera nange wa Eunice Auma Haoto nese mama mudidi kitinda mimba kina mamake, na Mungu awabariki sana.
Wahera. Oh. Ah, DJ mama Mudidi. Sasa sisi tukuje tuwachukue basi tuwarudishe kule jameni. Tuje tuwachukue tuwarudishe. Yeah. Mwagize sasa kwenda nyuma. Yaani unavunjika mgongo na mguu kidogo. Oh. Cha kwanza. Tulia rangi, chukua tena. Ay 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 ay. Kwenda sasa. Tena. Wapi nduru ya baba? Tena. Yeah. Wewe anaweka. Yenyewe anachukua. Hey. DJ, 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 DJ. Wapi?
Kwa ajili ya hii nafasi ambayo wametupatia siku ya leo ili kuja kushuhudia hii harusi ya Colin na Mary.
Naitwa Paskalia Odero. Mimi ni chairlady mdogo. Mimi ni chairlady mdogo, lakini chairlady mdogo wanaenda matanga huko kule chini side. Sasa nilibaki ili nikuje nione msichana yangu chama. Hii chama ni Pretoria Women's Group. Kwa hivyo ni haya tu, mbarikiwe.
Cousins na kina nani, mashangazi, kazi na jamaa kutoka, wengine wametoka Uganda na wengi tumetoka Budalangi. Hebu mtupigie makofi. Asanteni, asanteni sana. Tungependa tu kuwatakia maisha mazuri na kuwatakia amani. Mungu akapate kuwabariki na Mungu akapate kuwainua. Sote tumekuja hapa kwa sababu tunampenda dada yetu Mary. Mimi mwenyewe nimetoka Mombasa, nimekuwa na harusi. Kuna wengine pia walikuwa wanaoana, nimewafanyia counseling zaidi ya miezi 6, na nilikuwa niwaunganishe leo, lakini nimeachana nao jana kwa sababu damu pia ni nzito, si ndio, kuliko maji. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu tunampenda dada yetu na tunawatakia maisha marefu. Kama mnahitaji msaada wetu kama familia, aidha katika ushauri, katika jambo lolote, mkapate kujua kwamba sisi tu.
Kabisa nataka kushukuru kwa hii nafasi, manake Collins na Mary wako na marafiki wengi zaidi, lakini katika hao wengi wamechagua Anto awakilishe baadhi ya hao marafiki. Asante kwa nafasi. Kwa ajili ya muda, niko na neno moja, and I want to say that for the success of today, congratulations to Collins and Mary. And I want to believe this is just a beginning, and it's a pace that you set. And my wish is that a good number of us will get inspired Because of your today's effort to make your marriage legal. Na wakati ujao itakuwa ni zamu yetu hata sisi pia kualika huko nyumbani, huko Bunyala, ukuje mshuhudie siku kama ya leo.
Collins ni rafiki, ni mtoto, ni memba wetu wa chama. Tumesimama hapa kama chama cha Kuok Welfare Society. Tumetumwa na wanakuok kuja hapa tuwakilishe. Tuko hapa wawili, huyu ametoka Mombasa, mimi nimetoka Busia. Sababu mnaona tumesimama na mizigo, tupeane twende zetu. Mwenzangu huyu anaitwa Rosemary King. Ni wanakuok.
Kuja. Ah, cheza kidogo kidogo tu, sio sana. Come on, Jehovah, say it. Chairman Vincent. Say it. I trust you. In you. Say it, y'all. Oh Lord, Jehovah. Ate. DJ, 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 DJ.
Kidogo, lakini mtanivumilia tu. Kwa hivyo kwanza kabisa ni furaha yangu kubwa sana, kwa maana ilikuwa wakati wa mavuno, na tukasema lazima tuvune makubwa kuliko ile mavuno ya kawaida, na tumevuna. Hatujavuna? Tumevuna, hatujavuna? Collins na Mary, asanteni sana. Kwa jumuiya Mtakatifu Paulo tunasema ni asante sana, na tunashukuru wazazi kule kutoka mbali kuja kutusaidia, kwa maana ilikuwa safari, safari ndefu kuanza na step ya kwanza, na tulianza hivyo na tumefika. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tuko na wanajumuiya hapa wameng'arisha hawa na ni viongozi wa imani. Kwa hivyo kwanza kuna wale ambao nasema ni executive.
Mimi ni kama mwandishi wa jumuiya hii ya Mtakatifu Paulo. Asante Yesu. Asante Yesu Mary. Yaani Mary amenikula mpaka hata nikasahau jina. Kwa majina naitwa Lazarus Ogot, mwandishi wa hii jumuiya ya Mtakatifu Paulo. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Mary and Collins, congratulations. Mimi ni mwandishi mdogo, kwa jina ni Veronica Oiwo. Asanteni na karibuni tena.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Kwa majina naitwa Eva Nyongesa, Treasurer St. Paul, Treasurer kamati ya maandalizi ya harusi ya Mary na Collins. Sisi kama Jumuiya ya Mtakatifu Paulo, we wish you well and we pray for you. Ndio mmeanza safari, welcome to the club. Sijui leo umesikia.
Tuna furaha tele tele, hata kama sio mambo ya mvua tungeongea mpaka asubuhi, lakini kwa niaba ya Jumuiya Mtakatifu Paul, kwa niaba ya mwenyekiti ambaye pia alikuwa na sherehe nyingine ametuwakilisha huko Webuye, tunasema ni asante, na tunasema ni asante pia kuchagua Mtakatifu Paul kuwa kama jumuiya yenu, ambao sasa leo mmetuweka katika hali, mmetuweka kwa tuseme, mmetuweka kwa mtandao, mmetuweka nje, kwa maana bila hiyo Mtakatifu Paul hawangekuwa hapa sasa hivi. Kwa hivyo tunasema ni asante. Mimi kwa majina naitwa Vincent Onyango, mwenyekiti mdogo wa St. Paul. Asanteni sana. Na nadhani hawa vile mnaona hivi, si ati hawa ni kama robo, hata sio robo, ni 1/8. Kwa hivyo nikisema kila mtu aongee hapa, utatoka hapa kesho.
Na point na maneno mawili matatu ya kuongea, sina maneno mengi, isipokuwa nashukuru tu wote ambao walishiriki katika mpangilio wa harusi hii. Nashukuru kwa sababu wamefanya hivyo, ndio kwa maana mmeona wao wamekuja mbele na mambo ikakuwa sawa. Wote walioshiriki wote najua wamefanya kazi nzuri sana. Mimi nilikuwa kama chairman wa kamati ya harusi, lakini wote ambao walisaidia mimi nasema ni asante.
Ili kufanya hivyo kwa wengine wote wale ambao hawajafanya harusi pia wajitokeze, watafute watu watawasaidia na watafanya tu harusi. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Asanteni sana wote walio.
Basi.
Eh?
Ndio beti.
Haya, haya, tuwalete mbele, tuwalete mbele.
Nikupe kwa moto. Eh, leta tunaona kakiisha haka.
Leta hiyo nini tu, hebu nikuletee.
Sawa.
Yeah.
Nikitoa hapo mtu mwingine ataweka.
Kwani iko nini?
Nikupe.
Harusi tunayo hatuna?
Ama uchukue video.
Harusi tunayo hatuna?
Huyu DJ anakusumbua mbele mshike.
Ah, ni sawa.
Atenene. Ah, unajimwamua kidogo wanangu, kwani kuna nini? Hebu acha hasira pale nyuma, acha hasira. Ate! Ehe. DJ, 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 DJ. DJ. Haya, subiri. Haya, chukua hiki mpatie huyu. Chukua hicho peana kule. Hizo unazibeba, toa na ingine pia ushike kwa mkono. Toa na hiyo yako ushike kwa mkono. Toa nyingine. Haya. Haya, ashajitambua. Kwa hivyo ujue anapenda kukasirika. Ya ameinua chake. Ameinua chake. Haya, swali pili nakuja hivi. Nani anapenda kulala kama amechelewa? Unapenda kulala kama umechelewa sana. Haya. Watu wanapenda kulala kama amechelewa. Wapi makofi yao jameni? Haya, swali lingine ndio hili. Ndio hili. Nani anapenda kula karibu karibu sana? Ah. Wapi makofi ya bwana harusi? Haya, swali lingine ndio hili. Nani anapenda kurudi nyumbani late? Haya, ni wote. Ah, kumbe inakuanga hivyo. Ai, jameni, wapi makofi ya bibi na bwana harusi? Niulize swali lingine. Niulize swali lingine. Nani anapenda kufunika mwingine?
Baby, joto joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto.
Yeah. Uwepo. DJ, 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 DJ. Wapi makofi ya bibi na bwana harusi? Ah, jameni, wapi makofi?
Anza, naomba tu ukijua uko in green, kama umekuwa witness kwa hii laini, tafadhali uje upande huu. Vile mnaona bibi na bwana harusi wameng'ara, muwaone tu vizuri. Father amemaliza yake, sasa ametuachia huyu mrembo, kwa sababu mwanamke mzuri ni yule mwanamke ambaye anajali tumbo ya mumewe, na huwezi jali tumbo ya mmeo bila kupitia kwa upishi bora. Kwa hivyo huyu msichana mrembo vile ameng'ara hivi, ameandaa hapa chakula ambacho anataka kuonyesha wote ambao wako hapa ya kwamba yeye ni mwanamke bora na atakuwa anamlinda mumewe. Kwa hivyo ningeomba tu umpe bibi harusi aombee chakula ndio tuendelee.
Kwa jina la Baba na Roho Mtakatifu.
La Mwana la Roho Mtakatifu.
Amina. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa chakula ambacho kimeandaliwa. Ukabariki ili kikatupe nguvu kutumikia katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. La Mwana la Roho Mtakatifu.
Amen. Ndio hiyo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Haya, muone tu hiyo heshima yote inaenda kwa Collins.
Yeah.
Mumeona?
Hey!
Wengine kama huwa mnawishi hivyo.
Mimi nikipigiwa hivyo jamani, mimi nashiba.
Mumeona? Anapanguza mikono ya mumewe.
Ai.
Mumeona?
Joto la mapenzi jameni.
Collins pia Tabasamu, hiyo nyumba ina furaha.
Yaani hawana hasira.
Haya, asante.
Jamani, wapi vigelegele?
Haya, sasa wakati huu nitaomba tu, imetosha, imetosha. Chukua tu moja uache. Lisha, lisha.
Lisha, lisha.
Lisha.
Lisha, lisha.
Lisha.
Lisha, lisha.
Lisha.
Lisha, lisha.
Lisha. Kata, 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 tutaanza
Mpaka keki yenyewe. Nilisema imemwagika. Alikuwa ameishake. Panguza pressure.
Haya,
Panguza pressure.
Patia mnyweshe sasa.
Nywesha.
Nywesha.
Nywesha. Nywesha.
Nywesha.
Nywesha. Nywesha.
Hasa ni wakati wa Collins pia kumlisha Mary kwa sababu utakuwa unamsaidia. Haya, lisha, lisha. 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 Analisha, simseme lisha. Lisha, lisha. Lisha. Lisha.
Kwa hivyo wanapokata, kama una zawadi anza kujipanga. Wanapokata keki, kama una zawadi anza kujipanga. Tunakimbizana na mvua. Asante. DJ, nitafutie kitu. Marafiki, colleagues, majirani, fellow church members, tuje tuje.
Black Market Records.
Alafu nyinyi msaidie kupokea hizo zawadi mkipanga kwa meza kule. Twende.
Now, hear Black Market Records.
Atenene. Ukikasirika nitakutoa hapo. Nimesema watu watalala. Inafaa unielewe vizuri. Eh? Mataifa yataongezeka. Kwani kuna